Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji wetu wa Sauti ya Uzima. Mimi ni Mgina Lord, mwenyeji wako wa wakati wote katika vipindi vyetu hivi vya Sauti ya Uzima, na ninayo furaha sana kuwa na nafasi hii tena kuja mbele zenu kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu juu ya maisha yetu ya kiimani, maisha yetu ya kiroho, kwa sababu mara zote huwa tunakutana hapa kwa ajili ya masomo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitujenga kwa namna moja ama nyingine. Na leo tena tuko hapa na tutakuwa na somo ambalo tutakwenda kujifunza, tutakuwa na mambo mengi ambayo tutakwenda kuangalia ambayo nina uhakika kabisa yatakujenga kiimani, yatakujenga kiroho, lakini pia yatakuwa ni msaada kwako hata kwenye maisha ya kawaida ya siku zote. Pia unaweza ukalitumia somo hili kufundisha watu wengine, kulisaidia kanisa na hata watu ambao wanakuzunguka. Kama jinsi ambavyo nimekwisha jitambulisha, mimi ni Mgina Lord, mwalimu wa neno la Mungu, lakini ndio mwenyeji wako wa vipindi vyetu vya Sauti ya Uzima hapa. Leo tuko na mgeni hapa ambaye atapata nafasi ya kujitambulisha, kutuambia yeye ni nani na anatokea wapi. Kisha baada ya hapo basi tutaingia moja kwa moja kuangalia ni nini ambacho tunakwenda kuzungumzia siku ya leo. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana, asante sana. Mungu wa mbinguni atubariki sote.
Amen.
Majina yangu kamili naitwa Isa Zuberi Kitambala. Ni mtoto wa babangu wa kiroho Pastor Enoch. Niko pale Pefa Airport. Asante sana.
Tunafurahi sana kuwa na Isa Kitambala, mtumishi wa Mungu kutokea kanisa la Pefa Airport Kigoma, chini ya mchungaji kiongozi Pastor Enoch Charles. Tunafurahi sana kuwa naye hapa Bwana Isa, na tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, na kubwa zaidi ambayo tunakwenda kuzungumzia siku ya leo ni juu ya maombi yenye matumaini ama maombi yenye kuleta matumaini. Hilo ndo kitu ambacho tunakwenda kuzungumzia siku ya leo, na pengine kabla tujaingia ndani zaidi, nataka tuangalie kwanza maombi ni nini, kwa sababu kumekuwa na tafsiri nyingi sana kuhusiana na maombi. Pengine zote ni sahihi, lakini tunataka tusikie kidogo kutokea kwa mtumishi wa Mungu Isa Kitambala, tuambie yeye anazungumziaje maombi ni nini.
Ndio, tunapozungumzia swala maombi au neno maombi, pale kwa tunamaanisha kwamba ni mawasiliano, aidha mahusiano kati ya wewe ambaye unayemuomba au wewe ambaye unayemuomba pamoja na nani? Na Mungu, tunaweza tukasema hivyo. Kwa maombi yoyote yanahusisha ni mawasiliano.
Yeah.
Kwa maana huwezi ukaenda kuomba au ukaenda kuomba kwa mtu ambaye huna mahusiano naye, aidha mawasiliano naye kiujumla.
Mahusiano.
Kwa maombi ni mahusiano baina ya mtu kwa mtu au baina ya mtu pamoja na Mungu.
Maombi ni mahusiano, maombi ni mawasiliano. Ni mmoja kati ya kitu ambacho pia nimekuwa nikiamini hivyo kwa muda mrefu sana kwamba maombi ni mawasiliano, maombi ni mahusiano. Na kiukweli kabisa huwezi kuwa na mawasiliano na mtu ambaye huna mahusiano naye. Kwa unahitaji kwanza uwe na mahusiano na mtu alafu muwe na mawasiliano. Mimi nikikutafuta Bwana Isa Kitambala ni kwa sababu tutakuwa tuna mahusiano.
Yes.
Ya, wewe ni rafiki yangu, kwa hiyo nikikutafuta huwezi ukashtuka. Ukiona simu yangu huwezi ukashtuka, si ndio? Kwa sababu najua mimi na wewe tuna mahusiano.
Yeah, nakubali.
Lakini kama ukitafutwa na mtu ambaye hauna mahusiano naye yeyote, lazima ushtuke, si ndivyo?
Sana.
Kwa hiyo nadhani kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Isa Kitambala amezungumzia kwamba maombi ni mawasiliano. Na moja kati ya kitu ambacho nimevutiwa kwenye habari ya mawasiliano, yani maombi kama mawasiliano. Mawasiliano huwa ni pande zote mbili. Yani mawasiliano ni kwamba wewe uzungumze na mimi
Na nizungumze pia.
nizungumze, lakini ajabu ni kwamba, na hii huwa siku zote huwa nasema, hii imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa kanisa kwa sasa, kwamba tunatamani maombi yawe ya upande mmoja. Yaani sisi tukiingia kwenye maombi tujimalize
Yaani tumalize hisia zetu zote, hatujui kwamba Mungu anataka nini pia kwetu.
zote. Yes, Mungu anataka azungumze nini?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, na pengine labda tutagusia vitu kama hivyo huko mbeleni tunapoendelea na hii mada. Mpendwa mtazamaji wa Sauti ya Uzima, nimezungumza kwamba mada ambayo tunakwenda kuzungumza siku ya leo ni maombi yenye matumaini. Tumekwisha kuangalia maombi ni kitu gani, ni mahusiano, maombi ni mawasiliano. Sasa utakubaliana na mimi kwamba sisi wote tuna mahitaji. Sisi wote tuna mahitaji na tunamuomba Mungu, na kuna wakati ambapo tunaomba na tunaomba Na tunaomba tena na kisha tunaomba Na hatuchoki.
Hatuchoki.
Yeah, lakini kuna wakati ambapo unaomba na unahisi kabisa kwamba mambo hayaendi Unaomba na unahisi kabisa kama mbingu hazifunguki.
kabisa. Yeah.
Yeah, unaomba na unaona kabisa kwamba inaweza kafikia wakati hata watu wanaokuzunguka wakaanza kudhihaki, wakasema sasa, mtumishi wa Mungu, wewe ndo wa kuomba kila siku, lakini hatuoni matokeo yote kwenye maisha yako. Ya, kuna wakati mwingine inaweza kaonekana ni changamoto, lakini tunapozungumzia maombi yenye matumaini ni kinyume na hiki ambacho nazungumza, kwamba una uwezo wa kufanya maombi na ukawa na matumaini ndani ya yale maombi ambayo unayafanya. Sasa nataka tuzungumze hivi ama nataka tujadili hili swala kwamba pindi ambapo tunapeleka maombi na tunaona kama ni giza, tunaona kwamba hakuna majibu, tunaona kwamba ni kama mbingu hazifunguki, ni nini ambacho huwa kinaendelea nyuma ya pazia katika ulimwengu wa roho?
Sawa, vizuri. Na tunapozungumzia maombi ni matumaini, ni kwamba tumekwisha kuzungumza nini maana maombi, kuwa ni mawasiliano, mahusiano pamoja na mtu na Mungu, aidha mtu kwa mtu. Na hayo mawasiliano, hayo mahusiano pia yanakutengenezea matumaini kwamba huyu ninayemfuata ana uwezo wa kunisaidia kiasi hichi, ama ana uwezo mkubwa kunishinda mimi, na hivyo nategemea kwamba moja kwa moja kwamba nitakapopeleka shida yangu itajibiwa. Kwa hiyo tunaposema kwamba nyuma ya pazia kwamba kuna nini katika maombi, ni kwamba maombi hayo unaweza ukawa unaomba na ndani ya kuomba huwa kuna matokeo pia, na mtu aga anatazamia matokeo chanya katika yale maombi na yatakapokuja tofauti na vile unavyofikiria, mtu huwa anaumia, anaugua kwa sababu anajua yule nilitengenezea mahusiano naye ana uwezo wa kunisaidia. Lakini tunapoangalia sasa katika upande wa Mungu, sawa, upande wa Mungu utambue kwamba Mungu naye pia ana makusudi yake, kwa nini amekuweka hapo. Kwa hiyo na kama Mungu amekuweka hapo, kuna kitu ambacho kilichoko ndani yako, lakini wewe kwa kuwa ni fumbo hujui. Sasa kuna jambo limepata kukutatiza, unahitaji msaada. Hali ya kuwa sasa ule msaada jinsi gani ya kuupata, unapoenda kuomba, lakini umeenda kuomba nje ya kile ambacho alichokusudia nani? Mungu. Kwa matokeo yake yanakuja sasa ni yapi? Ndio tunapata mazingatio mawili ambayo tunasema kwamba jambo la kwanza, Mungu anaweza asitilie maanani maombi yako. Na kama Mungu asitilie maanani maombi yako, si kwamba Mungu amekuacha, si kwamba Mungu amekukataa. Hapana. Mungu anakuwa bado ana mpango na wewe.
Na wewe.
Na ni kwa sababu gani Mungu ameatilii maanani maombi yako? Ni kwa sababu tu kwamba anayo njia kwa ajili yako.
Okay.
Inakuwa iko hivyo. Tukiangalia katika mfano wa Daudi. Daudi alipakwa mafuta ya kuwa mfalme, lakini ndani ya miaka 12 ni mtu ambaye ameishi katika hali ya uhamiaji, mtu ambaye anatangatanga, lakini amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Kwa nini Mungu asifanye kwamba tayari nishakupaka mafuta, chukua nafasi hii moja kwa moja? Lakini Mungu aliacha kwanza aendelee kufanyaje, kuyaona yale mateso. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaweza ukaomba ukaomba, lakini mwisho wa siku yale maombi yako yasijibiwe. Kumbe Mungu anakuwa na mpango mkakati. Tunapozungumzia sasa matumaini, ni kwamba tayari unaamini huyu ambaye ninayemuomba, ninayewasiliana naye, huyu ambaye nina mahusiano naye, muda wowote na kwa wakati wowote anaweza akanisaidia. Naam. Kwa mantiki hiyo sasa unajikuta kwamba kipindi hicho utakapokuwa labda unaomba au unajimimina, nafikiri moyo wako una machungu, moyo wako una huzuni sana, unaugua sana, unakuwa katika hali ya mateso. Na hayo mateso ndio yanakusababishia kwamba unatamani kiu yako iweze kukatika kwa haraka zaidi. Of course waga iko hivyo. Na unatamani Mungu ajibu mahitaji yako. Iko hivyo. Na tunapokuwa sasa ili kuyajua sasa mapenzi ya Mungu, sasa hapo kujua Mungu anataka nini, hapo ndipo tunasema kwamba tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye kazi yake ni kutujuza siri ya mbinguni. Maana yeye ndio wakili wetu. Of course tuna lugha, tunajua neno, unajua tunaweza tukasoma katika Biblia msamiati wa jambo fulani kwamba tuombe nasi tutapewa. Ni kweli. Lakini Mungu anajua kwa wakati gani atakupa. Amekuandalia ndio. Kwa ili ujue ile siri kwamba Mungu atakupa, lazima Roho Mtakatifu akae Karibu yako akujuze ile siri. Lakini kwa kulingana sasa na ule utashi tunapokuwa uko juu sasa, kama vile ulivyopata kusema kwamba tunapomwendea Mungu mara nyingi sana tunahitaji sisi wenyewe kwamba kujimimia pasipo kumsikiliza Mungu anataka nini kwetu.
Sawa sawa. Kumsikiliza yeye.
Kwa hiyo inakuwa tofauti, hatuwezi kukipokea kwa sababu lazima tusikie kwamba kwanza Mungu na yeye anasema nini kwa ajili yetu.
Kuna changamoto nyingine ambayo naiona hapa baada ya kuwa umefafanua vizuri sana kwamba wakati mwingine maombi yanaweza kawa hayajibiwi ni kwa sababu pengine ni kusudi la Mungu.
Yes.
Pengine Mungu ana kusudi tofauti na kile ambacho tunaomba.
Yes.
Na kitu ambacho ninapata hapa zaidi ni kwamba umesema tunaweza tukawa tumeomba na tunahitaji kujua kusudi la Mungu juu ya kile ambacho tumeomba. Lakini anayetusaidia kujua kusudi la Mungu ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaweza hii changamoto ya kukata tamaa inaweza sababishwa pia na kukosa Roho Mtakatifu ndani yetu.
Yes.
Maana pia maandiko yanatuambia kwamba uvumilivu ni tunda la Roho.
Amen.
Uvumilivu ni tunda la Roho.
La Roho
Kwa wakati mwingine ili tuwe na uwezo wa kuvumilia kabla majibu kuyapata, lazima tuwe na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ninaogopa sana kama nikikosa Roho Mtakatifu ni rahisi sana kupoteza matumaini kwenye maombi.
Yes.
Kwa hiyo nimepata kitu kingine hapa wakati tunajaribu kuelezea kwamba majibu ya maombi huja sawasawa na kusudi la Mungu.
Ndio. Yeah, na hiyo inatokana ni kwa sababu gani? Unajua Mungu ana majibu matatu kwa mtu yote anayeomba, kwa muumini aidha mcha Mungu. Mungu anajibu la hapana, Mungu anajibu la subiri, Mungu anajibu la kwamba chukua. Hayo ni majibu ambayo Mungu anafanyaje, huwaga anatoa. Lakini kwa the way sisi tusipoweza kujua, maana kama nilivyopata kuzungumzia kwa hisia zetu zikishakuwa ziko juu za matama, tunahitaji tumeshajitengenezea mlango wetu. Sawa. Sawa, mtu anasema kwamba mimi nina shida na pesa. Na hiyo pesa kama itakuja, yani njia nitaichukua hiyo pesa. Alafu shetani unajua shetani mtu wa mizaa sana. Anasema wewe si unataka pesa unataka pesa Sasa mlango hapo nimekufungulia. Unakuja mtu ya pesa ya dhuluma, mtu anakuletea pesa, unasema hii ndio baraka. Ah, sio baraka ya Mungu hiyo aliyokusudia.
Yeah.
Yaani hicho ni jaribu tu umefanyaje? Umepata kuletewa kwamba Mungu aendelee kuiona imani yako umesimamia wapi kunako. Yeah. Kwa hiyo Mungu atakapokuambia subiri, subiri. Hataki, hataki. Chukua hicho hapo, unachukua. Na ili kuyajua hayo sasa, ni lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako pia.
Moja kati ya majibu magumu sana ni hapana.
Yaani hakuna mwanadamu anapenda kuambiwa hapana.
Kila mtu anataka ambiwe ndio.
Yes.
Umewahi kwenye maisha ya kawaida, kitu gani ambacho umewahi kukataliwa kuumia zaidi? Ukiachilia kwenye kumuomba Mungu, kwenye maisha ya kawaida tu labda na wanadamu.
Of course mimi nilipomwambia mpenzi wangu aliponiambia mimi na wewe basi niliumia. Yaani ukweli niliumia.
Sawa sawa.
Yaani nilipata maumivu kwa sababu nilimtegemea na sikutarajia kwamba anaweza akasema hivyo. Na yani of course sikutumainia hilo, lakini hilo ndilo alilopata kulizungumza siku ya mwisho, tena pasipo kugombana, pasipo yani akasema mimi na wewe basi sitaki, sitaki. Awe niliumia. Of course mimi niliumia.
Hapana huwa ni ngumu kupokea. Hapana huwa ni ngumu kupokea. Na kitu gani umewahi ambiwa subiri na ulisubiri na matokeo yakaja kuwa mazuri?
Yeah. Of course napenda sana uvumilivu na ni mtu ambaye naishi kwa kutafakari sana ukweli. Napenda sana kujua ukweli. Kwa hiyo ninapokuwa naambiwa jambo lazima nilitafakari. Kwa ile ndani ya kutafakari huwa ninasubiri. Mara nyingi sana huwaga ninasubiri nione matokeo ya Mungu kwangu mimi ni yapi. Kwa maana ninapokuwa naomba nina uhitaji, na ule uhitaji wangu ni kweli naweza kaa nimeuona ule mlango na nikiamini ni msaada wa haraka kwangu pia. Lakini waga wakati mwingine waga najipaga nafasi kutafakari ule mlango. Je, utafungua kwa namna gani na utanipatia kibali kwa design gani? Na unapokuwa nafikiri kwanza mimi mwenyewe naanza kufungua. Yaani unajua hata kama sijakipata naanza kwanza kufungua ule mlango. Na hatimaye sasa ninasubiri matokeo ya kile ninachopata kukiamini. Na the way itakavyokuja Waga ninaamini kweli alikuwa makusudi ya Mungu. Nilishai kujaribu kwamba kusema kwamba nahitaji pesa, na kama nahitaji pesa nahitaji kufanya biashara pia. Nahitaji kufanya na pesa ninazo, na nikafanya biashara. Lakini ndani ya kufanya biashara sikuona nini matokeo. Mwisho wa siku nikaumia moyoni, nikaamini nimepoteza kila kitu. Ndani ya nafsi yangu mimi, ndani yangu mimi, yani nasikia naambia subiri, wakati wako utafika, na wakati wako wa furaha utafika. Na kweli hivyo, na ndio mpaka sasa hivi ninaanza kuona matokeo ya ile imani ya subira yangu ambayo nilipata kufanyaje, kuvumilia. Kweli mpaka sasa hivi nasema huyu Mungu wangu ni wa ajabu.
Amina. Umezungumzia kitu fulani pale mwanzoni. Umezungumzia habari ya kuambiwa hapana. Ni moja kati ya kitu ambacho kinaumiza sana. Baada ya kuwa umeambiwa hapana, uligundua nini kuhusiana na makusudi ya Mungu?
Ya, pale vile nilichogundua ni kwamba Mungu ana makusudi yake kwangu. Mungu ana makusudi yake kwake kwa yule mtu alioniambia hapana. Na hayo makusudi yote yako kwa ajili ya kujenga ufalme wake hapa duniani. Kwa hiyo sasa nilichokiona mimi ni kwamba yule pale ni kweli amepata ujasiri wa kusema hapana. It means ameona kwamba huenda mimi mbeleni nikamsumbua, ama huenda yeye mbeleni akafanyeje, akanisumbua. Kwa hiyo sasa, ili kwa ajili ya kutengeneza ufalme, mimi nina wangu na yeye ana wake, Mungu pia afanyeje aliyopata kumwandalia. Kwa Mungu ameandaa wangu na yeye ana wake, Mungu aliyopata kumwandalia, ili kwa maana kwamba sasa kupitia yeye yule pale tutasaidizana kubeba kile kitu cha Mungu alichokiweka kwangu, na kupitia yeye pale na yeye pia ana mtu ambaye watasaidizana naye kubeba kitu cha Mungu alichokiweka kwake.
Ashakuletea kadi ya mwaliko?
Masiara. Hajaolewa.
Hajaolewa bado.
Mpaka sasa hivi hajaolewa, na of course tunaheshimiana, alafu namheshimu sana. Ni mtu na yeye amebezi sana kunako mambo ya Mungu.
Okay, naye anamcha Mungu sana.
Anamcha Mungu. Yani kwa the way ninavyomuelewa ni mtu ambaye naye anamcha Mungu na yuko vizuri sana. Yani labda unajua kila mtu ana udhaifu wake.
Ni kweli.
Lakini kwa haraka haraka ni mtu ambaye anamcha Mungu.
Amen, amen. Na umezungumza kitu ambacho ni sahihi. Vijana wengi, moja kati ya changamoto ambayo tunapitia ni kukubali mapenzi ya Mungu.
Yes.
Kukubali hiyo hapana. Sawa? Kukubali hiyo hapana ya Mungu. Wakati mwingine huwa tunapitia changamoto kubwa sana. Unaweza ukawa umekwisha panga kila kitu chako, umekwisha amua kila kitu chako. Na ni kama tu jinsi ambavyo tulikuwa tunazungumza mwanzoni, tunaenda kuomba huku tushaamua majibu. Yaani tunaenda kuomba tushapanga, mimi majibu nataka yawe hivi. Ni sawa na mtoto akienda kumuomba baba na huku amekwisha amua nataka baba afanye nini. Akifika, sisi wote tumewahi pitia hizo hali. Ukiwa mtoto unaenda kumuomba baba na umeamua kabisa kwamba mimi nataka nikanue suruali ya jeans ambayo imechanika chanika hapa mbele. Unafika kwa baba, baba anakwambia hapana. Hiyo unaumia sana, lakini kumbe baba ashajua kabisa kwamba hii haitakuwa nzuri kwako kwa sababu wewe ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes.
Umeona? Lakini kupokea jibu la hapana huwa ni changamoto kubwa sana kwa mwanadamu, lakini pia hasa katika maisha ya ujana. Vijana tuna mahitaji mengi sana, tuna ndoto nyingi, tuna matamanio mengi sana ambayo tunatamani kuyafanya, lakini sio yote ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kupokea jibu la hapana wakati mwingine huwa ni changamoto sana. Unadhani ni kwa kiasi gani kutokuwa na uwezo wa kupokea jibu la hapana kunaathiri kanisa kwa ujumla?
Kupokea jibu la hapana kwamba kunaweza kukaathiri ni kwamba ni kwa sababu ya kanisa lile labda likiwa lina au tuseme kanisa lile likiwa halimtumaini Mungu.
Yeah.
Kama kanisa litakuwa halimtumaini Mungu, basi hilo neno hapana litaendelea kuwa ngumu sana kwao. Tukiangalia katika kitabu cha Wakorinto ile sura ile ya 12 mstari ule wa 7 mpaka 10, tunakuta kwamba Paulo alikuwa katika mateso makali sana. Na akawa anamuomba Mungu amuokoe na ule mwiba. Lakini tazama, Mungu alisema kwamba neema yangu inafanyeje? Inakutosha. Kwa maana Mungu kama ataachilia mateso katika kanisa Na watu wakaendelea kumwomba Mungu, itimizi kwamba kuna sababu ya kwamba Mungu ameamua kuachilia yale mateso na yale maombi yao ya kuokoa katika yale mateso, Mungu anaweza akasema hapana. Si kwamba inaweza ikawaathiri wao, hapana, lakini Mungu kwa kuwa ana neema ambayo inaweza ikawezesha ili kutengeneza utukufu wake pale, inakuwa haiwezi kuwaathiri. Lakini kama utakuwa hawamchi Mungu, hawamtumainii Mungu, ilo kanisa ni athari mbaya, kwa sababu watapoteza dira, maana matumaini yao ilikuwa ni kwa ajili ya jambo fulani. Sasa Mungu amelikataa lile jambo, kama wao hawatomwelekea Mungu, it means hawatokuwa na mwelekeo sahihi.
Ni aina gani ya maombi mtu anaweza akaomba pindi ambapo amejibiwa hapana? Nimetoka kuomba nikajibiwa hapana. Ni nini ambacho ni aina gani ya, kwa sababu hapo lazima ni, unajua kama nimeomba na nikajibiwa hapana, sidhani kama napaswa, kama nina hekima na akili timamu, sidhani kama napaswa kuomba aina ile ile ya maombi niliyoomba. Yaani nimeomba na nikaambiwa hapana, alafu kesho nirudi niombe vile vile tena. Ni aina gani ya mwelekeo napaswa kuchukua baada ya kuwa nimejibiwa hapana?
Yes, Biblia inatuambia kwamba tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi.
Wakati umejibiwa hapana, ulishukuru?
Yes.
Hiyo ni nzuri sana.
Ushukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi yake, kwa sababu tuamini kwamba Mungu anayo njia kwa ajili yako. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba mapenzi yako yatimie ya hapa duniani kama huko mbinguni.
Mbinguni.
Na lengo ni kwa nini? Jamani, tumesema maombi ni mawasiliano, mahusiano.
Ndio.
Kwa kwamba lengo ni kwa nini? Yaani Mungu anafanya kitu, amekuumba kwa sababu ya jambo fulani. Mungu amekuweka kwa ajili ya jambo fulani. Lakini wewe pia amekupatia utashi, amekupatia uchaguzi kwamba nini unatakiwa ufanye. Na kile unatakiwa ukifanye kipo kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Lakini sasa kile pale unachokifanya labda kitaenda kuondoa nini? Kusudi la Mungu. Kwa hiyo Mungu sasa anaandaa njia ya kukisimamisha kile kitu. Mimi binafsi waga napenda kutafakari kwa hata kusema, unajua walisema katika Yoeli ile 2:28 kwamba Mungu atapata kumimina roho ambapo vijana watapata kuona maono. Na of course vijana tunaenda kasi sana. Yaani unajua tunapopata kuona kitu papo tunasema tumeitwa ambao tunaishi kwa maono. Kwa hiyo lazima ni focus katika maono yangu.
Yeah. Yeah.
Ni kweli Mungu kama akikupatia ile picha anadai itimizwe. Na ikiwaka ndani yako kweli Mungu anadai ifanyeje?
Itimizwe.
Itimizwe. Lakini tunaangalia sasa inatimizwa kwa wakati gani, aidha kwa njia gani.
Kwa namna gani?
Kwa hiyo sasa ile njia ile ndio sisi tunafanyaje, tunahitaji kuipata kwa nani?
Yeah, ni kweli.
Kwa Mungu.
Sawa sawa.
Kwa ile njia sasa ndio mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Ile picha sasa Mungu kakuonesha sasa taje timiza mapenzi yake, lazima upate njia. Njia ipi sasa? Sasa wewe tayari unakuwa ushajitengenezea njia yako na ile njia sio sahihi. Kwa hiyo sasa kujibiwa hapana ni rahisi. Kwa hiyo ukishajibiwa neno hapana, kwa unatakiwa sasa ujiulize, kwa nini nijibiwe hapana sasa?
Yeah, ni kweli.
Kwa nini? Ndio muulize sasa Mungu, kwa nini nijibiwe hapana? Mungu, mapenzi yako yatimie. Umwamini yule ambaye unafanyaje?
Na wakati mwingine, samahani kukatisha, na wakati mwingine ili jibu la hapana huwa linafanyaga mtu ndio avunjike moyo, kwa sababu ukijibiwa hapana, badala ya kujiuliza yule aliyekujibu hapana, kwa nini amenijibu hapana, unaanza kujiangalia nimepungukiwa nini hadi nijibiwe hapana.
Unawasiliana naye. Yes. Katika kitabu cha Ayubu, Ayubu alipata mateso manne ambayo yana uwezo wa kumsumbua. Yaani ni mateso manne ambayo yanamsumbua mwanadamu. Yaani hayo mateso manne yakimkumba mwanadamu, yaani mtu kwa kipindi hichi awe kukufuru Mungu, utoboi.
Usimami.
Yaani shua utoboi. Kwa sababu lazima.
Wimbi linakukumba.
Yaani sio rahisi kwa dunia hii ya agano. Ukweli tunaendeshwa, yaani naamini ni neema. Ni neema. Kwa sababu yale mateso, Ayubu alipata mateso ya mwili, mateso ya mwili, akapata mateso ya kijamii, akapata mateso ya roho, pia akapata mateso ambayo baada ya roho hofu, wasiwasi, mashaka ilitanda ndani yake. Sasa
Ya kijamii ndo ile kusemwa na marafiki zake na nini, hadi mke na yeye anamsimanga.
kutengwa hadi mke akamwambia mkufuru Mungu wako ili ufe.
Ni kweli. Sahihi.
Sasa hayo mateso yakimkumba mwanadamu, unajikuta kwamba yani Anaweza akahangaika na akamkufuru kweli Mungu. Na unajikuta kwamba Ayubu alisema maneno mengi sana mpaka sasa nataka jibizane na Mungu. Tazama majibu alienda kumjibu Mungu, alienda kumjibu Ayubu tofauti na the way Ayubu alivyokuwa anafanyaje, anafikiria.
Anaona.
Mungu alienda akaanza kuonesha utukufu wake tu kwa Ayubu. Kwa hiyo hivyo ndio sababu mtu ambaye kwamba yani mtu ambaye yani tuseme kwamba unaipata kumtegemea Mungu, unayemwamini Mungu, kwa sababu utakapokuwa unafanya mawasiliano lazima umwamini huyu mtu unayefanya mawasiliano, na lipo jibu sahihi nitakalolipata kwake. Kwa hiyo Mungu alimwamini Ayubu, akajiproud kwa Ayubu kwamba ni mtu wake, ni mcha Mungu, lakini Mungu akaruhusu pia nini? Majaribu kwa Ayubu. Ayubu akaomba ajue ni kwa nini amepata yale majaribu. Na ndani ya majaribu ndipo akaendelea kusema maneno mengi yasiyofaa, lakini mwisho wa siku Mungu akaja akamjibu tofauti, na baadaye akampatia nini?
Ndio.
Utukufu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tuamini kwamba jibu la hapana kwa Mungu sio mbaya.
Ni jambo gani lingine ambalo huwa linaendelea nyuma ya pazia pindi ambapo tunakuwa tumemwomba Mungu na tunaona kabisa kwamba ni kama asikii, ni kama ajibu, ni kama hakuna mwelekeo? Jambo gani lingine ambalo linaweza kuwa linaendelea nyuma ya pazia katika ulimwengu wa roho?
Jambo lingine kwamba ni kama tulivyopata kusema katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 12 7 hadi 10 ni kwamba Mungu anayo makusudi mapya ambayo anahitaji kuyatimiza katika maisha yetu.
Sawa sawa.
Kwa maana kwamba kama Mungu amekuacha upite katika mateso, ameacha upite katika tabu, haina maana kwamba Mungu hakuoni, haina maana kwamba Mungu amekuachililia. Huyu Paulo alilalamika, lakini jibu alikuja kujibiwa kusema neema yangu inakutosha. Na hapo tunajua kwamba neema ndio sio kwamba hapo tunaangalia kwa nini neema na kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa maana kwamba huyu Roho Mtakatifu yeye anatusaidia kuzijua siri na anatusaidia kutuombea pia. Kwa nini neema? Neema huyo ni Yesu Kristo, ambayo hii kazi yake ni kutuwezesha pale ambako tunakostahiki sisi kufika. Kwa maana kwamba laiti kama huyu Paulo angelisimamia kwamba kile kile anachokitaka, mwisho wa siku labda Mungu aliona kwamba huyu mtu angeweza akafanyeje, akajinadi, akajisifu. Kwa hiyo ikaja sio utukufu wake tena, Mungu akajiona kwamba utukufu ni wa kwake, kwa kwamba Mungu aliachililia ili kwa maana kwamba ajue na kumgeukia nani yeye mara kwa mara. Lakini alimwambia neema yangu inakutosha, kwa kwamba yeye pekee ndio anayefanyeje, anayemwezesha kuyakamilisha yote. Kwa nyuma ya pazia ni kwamba tuamini neema ipo kwa ajili ya kutukamilisha kwa yale makusudi ya Mungu aliyopata kuyaweka kwetu.
Nataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na eneo hili ambalo umetaja. Mtazamaji wetu wa Sauti ya Uzima ambaye anatufuatilia, kuna vitu viwili ambavyo umezungumzia. Umezungumzia Roho Mtakatifu, umezungumzia pia neema. Kwamba pindi ambapo tunaona maombi hayaendi, pindi ambapo tunaona kama ni giza, umeeleza kwamba pengine Mungu anakuwa na kusudi ambalo anataka yeye alitimize. Na katika lile kusudi ambalo Mungu anataka alitimize, umegusia habari ya Roho Mtakatifu na habari ya neema. Nataka tuketi kidogo hapo.
Ndio.
Ujaribu kufafanua vizuri mtazamaji wetu aweze kuelewa kwamba habari ya kutimia kwa kusudi, habari ya uwepo wa Roho Mtakatifu na habari ya neema, mahusiano yake yako vipi?
Sawa, habari ya kutumia kwa kusudi ni kwamba the way tunavyomwendea Mungu, sawa, tayari mara nyingi sana ni aheri uende umwendee Mungu kwamba hujui jambo fulani nahitaji nilifahamu. Unajua, unapojua jambo pia kuna nguvu yake. Yaani unapojua tatizo waga kuna nguvu yake. Na kama hujalijua tatizo waga pia kuna udhaifu mwingi sana, kwa sababu hujui unaumwa nini, hujui inatokana na nini, hujui sababu yake ni nini hasa. Kwa hiyo itaendelea kukuumiza kwanza. Kwa hiyo ili uweze kufahamu na kujua, lazima kwamba umtumie huyo Roho Mtakatifu. Maana ni kama vile unapokuwa tuko mahakamani, Mahakamani sisi wote ni Watanzania, Kiswahili tunakijua, lakini tukifika pale lazima tupate wakili ambaye atakayeweza kutusemea zaidi. Na hivyo ndivyo alivyo Roho Mtakatifu, kwa maana kwamba yeye anazijua siri za mahakama, anajua siri ya serikali, Kwamba nikipita hapa, nikipita hapo, mtu naweza nikafanyaje, nikamponyesha. Basi hivi ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Vile vile Roho Mtakatifu yeye hutusaidia kuomba, kwa maana kwamba yeye hazuiliwi. Unajua shetani aangalie the way mtu anavolia, anavyoteseka. Shetani aangalie si unabubujika, aangalie si the way unavyokuwa na furaha mbele za Mungu. Shetani anachokihitaji tu akuharibie wewe maisha yako. Kwa hiyo hata kama kile utakachokisema, shetani hayuko ndani yetu, aliyoko ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Kwa maana kwamba shetani anasubiri wewe utamke, aone mwelekeo wako wewe, the way unavyopata kufanyaje, kuelekea. Kwa hiyo sasa unapotamka, jua mtu mipango yake nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Kwa mimi natakiwa nizuie hapa. Lakini Roho Mtakatifu yeye hazuiliwi. Ndio maana anapokuwa anaomba, anatuombea sisi, hakuna kinachoweza kuzuia maombi ya Roho. Yani ni moja kwa moja na hayakawii tena, kwa sababu ni kama umeme tuseme. Yani ndio anavyotamka na ndivyo kinavyofanyaje, kinavyopata kudhihirika. Na tunapozungumzia habari ya neema, kwa maana kwamba huyu ni Yesu mwenyewe, Baba wa neema. Yeye pekee ndiyo anayetuwezesha, kwa maana kwamba hakuna jambo lolote lile tutakaloweza kulifanya pasipokuwa neema yake. Neema tunaambia kwamba ni upendeleo, eh? Ni upendeleo, ni kipawa cha Mungu kiletacho wokovu ndani yetu.
Amen.
Kwa maana kwamba sisi tuli wadhaifu, hatuwezi kufanikisha yale ambayo tunahitaji, aidha Mungu anahitaji tuyafanye. Ili tuyafanye lazima tuipate ile neema, kwa sababu tuna dhambi, na tukiwa tuna dhambi, shetani moja kwa moja naye pia huwa analiangalia neno la Mungu ili litimizwe. Sasa Mungu akipindisha neno lake, shetani anamwambia, mbona umelipindisha neno lako?
Yeah.
Neno lako linasema hivi na hivi, mbona umelipindisha? Ili sasa liweze kutimia neno lake Mungu, ni lazima kwamba neema ya Mungu iwe pale, ili shetani atakapoenda kushtaki, damu ya Yesu asema, mimi huyu nilifanyika mwanadamu, nikafa na siku ya tatu nikafufuka kwa ajili yake, kwa ajili ya ile neema. Sasa huyu mtu lazima afanyike hivi. Kwa hiyo tunaangalia kwamba neema ipo kwa ajili ya kutupatia wokovu na kutuwezesha kufanya kile kitu ambacho Mungu alichopata kukusudia kwetu.
Amen. Yes. Nadhani amefafanua vizuri sana kuhusiana na kwa nini Roho Mtakatifu pindi ambapo tunatamani kulifikia kusudi. Amejaribu kuelezea hapo kwamba kwa nini Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anatusaidia kujua kusudi la Mungu ni lipi. Na kiukweli mambo ya rohoni yanapaswa Roho ndio atusaidie. Bila Roho Mtakatifu ni ngumu sana kujua kile ambacho Mungu anawaza juu ya maisha yetu. Lakini neema ni uwezo wa kutufikisha pale ambapo sisi tusingeweza kufika. Neema ni kibali, neema ni upendeleo. Kwa sababu kwa kawaida kuyafikia makusudi ya Mungu mwanadamu yeyote ni ngumu sana kuyafikia makusudi ya Mungu. Kwa hiyo kila mwanadamu anahitaji hii neema ya Mungu ambayo inatusaidia kufikia yale makusudi.
Yes.
Na tumekuwa tukijifunza kuhusiana na maombi yenye matumaini. Nadhani mpaka sasa umeelewa ni kwa nini tunazungumzia matumaini katika maombi. Kwamba ukijua kabisa kwamba unachoomba kuna wakati kinaweza kisijibiwe kwa sababu tukipo nje ya makusudi ya Mungu, utapaswa kuwa na matumaini. Huwezi ukavunjika matumaini kama unajua ninachokiomba kipo kwenye nini?
Kipo kwenye mpangilio, yeah.
Kwenye listi ile. Unajua Mungu ashaandaa listi yake pale. Sasa tukiomba kitu ambacho hakipo kwenye listi, isituvunje moyo kwa sababu bado kuna mengi ambayo Mungu ametuandalia yaliyo mema zaidi.
Yes. Kweli.
Kwa hiyo hakuna haja ya kupoteza matumaini kwenye maombi. Maana hiyo ndo njia pekee ya kuendelea kuwasiliana na Mungu, maombi pekee.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu haukujibiwa ulichoombaga wakati fulani kwa sababu kilikuwa nje ya makusudi ya Mungu, hiyo isikuvunje moyo. Endelea kuomba kwa sababu Mungu ana makusudi yake, na tukiomba sana makusudi yake lazima maombi yatatimia. Sasa wakati ambako tunaenda kumaliza somo letu ama tunaelekea mwishoni wa somo letu, nina mengi sana ambayo ningetamani kuuliza, lakini nilitaka nimpe mgeni wetu nafasi ya kutiririka, na mmesikia jinsi ambavyo amechimba kwa undani zaidi. Nina swali ambalo ninataka niulize hapa kipindi ambako tunaelekea ukingoni. Tunaweza tukawa na Mkristo ambaye ni mpya ama mwongofu wa juzi juzi ambaye yupo kanisani.
Ndio. Ndio.
Haya ni mambo ya ndani zaidi. Haya ni mambo ambayo yanamtaka mtu ambaye amekomaa kidogo kuyajua, mambo ya neema, Roho Mtakatifu. Lakini huyu sasa ni mgeni.
Na unajua kabisa watu wengi ambao wanakuwa wageni kwenye ukiroho wanakuwa na mahitaji, si wote tunaweza kuwa na mahitaji, lakini wengi wanakuja wakiwa wamebeba na mahitaji kwamba ninampokea Kristo, nahitaji anijibu hili na hili na hili, na pengine hawana hata ufahamu wa namna, kwa sababu hata mahitaji pia anahitaji tujue namna ya kupangilia mahitaji sahihi ni yapi, hoja zenye nguvu. Huyu ni mwongofu mpya, amekuja kanisani, bado na mahitaji yale ambayo ni mahitaji ambayo ukija kuangalia hayawezi yakamletea tija kwenye maombi yake ama yakabeba majibu kwenye maombi yake. Mtu kama huyu unamsaidiaje?
Sawa, na naweza kusema kwamba kwa mwongofu mpya ni tunamfananisha kama mtoto mchanga na Biblia imesema hivyo, ni kama mtoto mchanga, kwa maana kwamba mtoto mchanga huwa anahitaji kupata maziwa, aidha vyakula vile ni laini na sio vigumu. Na moja ya vyakula vigumu moja ya vyakula vilaini ni kama za kusema ndio yale mafundisho kwamba ukiomba utapewa, ukiomba utafanya hivi. Yes, na hivyo ndivyo Mungu anavyokwendaga na mtu huyo, kwa kwamba Mungu waga sio rahisi kumpatia mateso makali sana, maana Mungu hawezi kuleta jaribu ambalo hajaliandaa mlango wake wa kutokea. Na Mungu hawezi kukupatia changamoto ambayo wewe huwezi kuitatua. Na kama wewe ni mwongofu mpya, timizi kwamba kuna mambo ambayo lazima Mungu ataendelea kufanyaje, kukuwezesha ili mpaka ufikie usimame vyema kiroho. Kwa maana bado mtoto mchanga, na kama bado mtoto mchanga lazima ulelewe. Na hiyo inakuwa ni kwamba katika ile jamii husika ambayo ipo karibu yako, ni lazima wakutazame sana kwa kiasi kubwa mno, ili kuhakikisha kwamba umekulia vizuri zaidi katika wokovu. Kwa hiyo ili yule mtu ambaye tumesema kwamba ili maombi kwamba aleta matumaini, labda tumefafanuliwa kwa ugumu zaidi kwamba inatakiwa kwamba uangalie hizi mafundisho mawili au mazingatio mawili. Ni kweli anaweza kamuaffect sana yeye, lakini lengo kubwa tu yeye asimame tu kwamba nikiomba nitapewa, nikitafuta nitaona, nikibisha nitafunguliwa. Of course kwa mwongofu mpya hiyo itamsaidia zaidi. Na hata akisema katika mstari wa Yeremia 33 mstari ule wa 3, yani Mungu atatembea kadri ya the way unavyofanyaje, unavyopata kuelewa. Kwa hiyo utakavyozidi kuelewa ndivyo utavyoenda kuongea, yani kile unachoeleweshwa na ukakielewa ukakifanyia kazi ndivyo utapozidi kuongezewa nini, uelewa. Kwa hiyo taratibu taratibu, mwisho wa siku atakomaa na atakaa vizuri pia.
Ukubwa wa mzani utategemea na uzito wa kinachopimwa.
Yes, asante sana.
Sawa, nadhani mtazamaji wa Sauti ya Uzima, kama ulikuwa na swali la namna hiyo kwamba mimi ni Mkristo mpya, nimeingia kanisani na nina mahitaji mengi na naanza kusikia kuvunjika moyo kwa sababu sijajibiwa mahitaji yangu, labda uko unajiuliza maswali, sasa nafanyaje? Jibu ametupatia hapa kwamba endelea kupata yale mafundisho ambayo unapewa na endelea kukulia taratibu katika wokovu. Kadri jinsi ambavyo unakomaa katika wokovu ndivyo jinsi ambavyo na viwango vyako vya kiroho vinazidi kupanda taratibu.
Vinapanda. Yes.
Kwa hiyo usivunjike moyo, shikilia hapo hapo. Kila mtu anahudumiwa sawa na kiwango chake cha kiroho jinsi kilivyo. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Isa Kitambala kwa kututembelea katika studio zetu hizi za Sauti ya Uzima. Asante kwa sababu ya mafundisho mazuri haya ya maombi yenye matumaini.
Asante sana.
Watu wengi wamekuwa wakivunjika moyo, watu wengi wamekuwa wakirudi nyuma kuona hakuna majibu, lakini tunakushukuru kwa sababu umetutia moyo kwamba hata kama tunaomba na hatuoni majibu, pengine tumetoka kidogo nje ya kusudi la Mungu, pengine hatuna Roho Mtakatifu anayeweza kutuonyesha makusudi ya Mungu, lakini pia pengine Mungu ana mpango mkubwa zaidi ya kile ambacho tunaomba. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kile ambacho umetufundisha na Mungu azidi kukujaza mema. Labda kama una neno lolote la kumalizia.
Ya, asante. Mi nina neno ya waumini wacha Mungu na wote ambao tunaendelea kumtafuta Mungu ni kwamba tusimame vyema katika mapenzi ya Mungu. Kuna kitu kizuri zaidi kama kusimama kwenye mapenzi ya Mungu. Yani ni kitu kizuri sana tena sana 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 sana, kwa sababu unajua tunaweza tukapitia mateso na tunapopata kupitia mateso Tunaamini kwamba hakuna Mungu, alafu tunaangalia watu wa pembeni kwamba wako kwenye fahari, wao wanafurahi, alafu sisi ambao everyday ni watu kwamba ili tuwe na amani lazima tupige nini magoti, lazima tunyooshe mikono yetu kwa Mungu, lakini bado tunaendelea kunyanyasika. Ni kwamba ni kwa sababu tunayatazama sana mara nyingi ya mwilini, lakini hatutazami ya rohoni. Kwa maana yule roho yuko kazi yake ya kuweza kutufariji pale ambako tunapohisi tuna huzuni. Na kama tukiamini kwamba huyu ambaye tuliye naye ni mkuu zaidi, basi tutakuwa na furaha zaidi.
Amen.
Na yote yanatokana kwa nini? Ni mawasiliano, na hayo mawasiliano yatasababisha kwamba kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwetu sisi. Kwa kweli ni waombe watumishi wenzangu, ni waombe Wakristo wenzangu, ni waombe watu wote kiujumla, tusimame na mapenzi ya Mungu, itatusaidia sana tena sana.
Amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Sitaongeza chochote hapo juu ya kile ambacho mtumishi wa Mungu amesema. Kama una maoni yoyote, una swali ambalo ungetamani kuuliza juu ya kile ambacho tumejifunza hapa, waweza kutuandikia komenti yako hapo, waweza kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho mengine zaidi na zaidi. Usiondoke kwenye channel yetu ya Sauti ya Uzima, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kutiana moyo na kusaidiana juu ya mafundisho yanayojenga roho, akili zetu, lakini pia na maisha yetu ya kila siku. Mimi ni Lord Mgina, mwalimu wa neno wa Mungu ambaye siku zote nakukaribisha hapa kwenye vipindi vyetu. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.